Mjue sana Mungu ili uwe na amani, na hayo mema yatakujia. Na hayo mema yakikujia, unaingia kwenye ulimwengu wa kuteka na kumiliki. Umemjua sana Mungu. Kuna matokeo mawili neno la Mungu linatuambia. Tunamjua wote Ayubu, mambo aliyoyapitia. Alipitia mambo mazito, lakini kwa sababu alikuwa anamjua Mungu, alikuwa na amani. Hata pale mifugo ilivyokufa, mali zikapotea, watoto wakafa, mke akafa, yeye mwenyewe mwili ukajaa vidonda, lakini alimjua sana Mungu, akawa na amani katika mapito yake yote, alikuwa na amani. Haleluya! Na tunaona mwisho wake, mema yalimjia Ayubu, akateka na kumiliki. Mungu akampa watoto wazuri. Biblia inasema katika nchi ile hakukuwa na mabinti wazuri kama mabinti ambao Mungu alimpa Ayubu baada ya kupita majaribu yote. Akapata mali nyingi maradufu ya zile alizokuwa nazo, kwa sababu alimjua Mungu. Haleluya. Na sisi tunapoingia katika maombi lazima tumjue Mungu. Tujue Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumjue kwa undani, tumkiri katika roho na kweli. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujue kwamba Mungu unayemwabudu anajua yote. Ufahamu wake hauna mwisho. Anajua kila kitu na anajua kila kinachoendelea katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jaribu kuimagine unaenda kwenye media unakuta wanakuambia utabiri wa hali ya hewa. Asubuhi tutakuwa na centigrade 32, mchana itakuwa, asubuhi itakuwa 28, mchana 30, jioni 31, usiku itashuka mpaka 22. Hao ni wanadamu na vyombo vyao. Wanajua joto litakwendaje. Wanakuambia leo kutakuwa na mvua kidogo na mawimbi na mvua za hapa na pale. Halafu kesho kutakuwa na vuli kidogo sehemu za pwani. Na wanadamu. Je, huyo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, lazima uamini anajua mambo mengi sana. Kwa hiyo lazima uamini hivyo unapoenda kwenye maombi. Ufahamu wako ujue kwamba huyu ninayeenda kumuomba anajua mambo yote, ana nguvu zote. We hapa kukitokea tukio fulani, unakuta tayari Amerika wanaanza kurusha kwenye TV, wanasema live. Alafu wanasema benki kuu inaungua, alafu picha mnaonyeshwa kwenye TV. Tena wakati mwingine hata TV zenu hapa hazijaonyesha, wenyewe kule wanaanza kuonyesha breaking news. Sasa wao wa Marekani kama wanaweza kufanya, na hapo tu wameweka ka satellite hapo juu, ndio kanadaka kila kitu. Je, huyo Mungu wetu aliye kule mbinguni zaidi, haleluya, anayeishi mahali pa milele, yeye ni Alfa na Omega. Kwa unapoenda kuomba lazima ujue huyu Mungu ninayemuomba ni sio Mungu wa kawaida. Dunia hii tunayoiona imeumbwa kutoka mahali pasipoonekana, ikaja ikaumbwa mahali panapoonekana kwa kutamka. Kwa hiyo yeye aliye katika roho anajua yote. Anajua yaliyopita, anajua yaliyopo na anajua yajayo. Na ndio maana yeye ni Mungu anayejua mwisho, akatengeneza mwanzo wetu. Mshangilie Mungu wetu. Haleluya. Kwa hiyo unapoenda mbele zake ujue ya kwamba yeye ni Mungu ambaye anajua mambo yote, hakuna jambo hata moja asilolijua. Yeye anajua hata yale ambayo hayajatokea, anayajua yote. Uwe na imani hiyo unapoenda kuomba, ujue Mungu unayemuomba ni Mungu wa namna gani. Mshangilie Mungu wetu. Jambo Lingine lazima ujue kwamba ana nguvu zote. Haleluya. Yeye ni supreme, yuko juu ya vitu vyote. Ana amri. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujue na kuamini kuwa Mungu ana nguvu sana, nguvu isiyo ya kawaida. Na hiyo nguvu yake iko kila mahali, wapendwa. Haleluya. Uwe na imani hiyo. Yeye ameviumba vitu vyote katika dunia hii. Kwa hiyo ana amri ya vitu vyote. Kwa hiyo kitu chochote kinachokusumbua, yeye ana amri juu yake. Vinavyoonekana na visivyoonekana, ana amri juu yake. Kwa hiyo huyo ndio wa kupelekewa ripoti zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima uamini ya kwamba hiyo nguvu yake inatumika katika kutatua matatizo yako. Bwana Yesu asifiwe. It's available. Yani ipo hiyo nguvu, ipo wakati wote, masaa yote, ipo kwa ajili yako. Ni wewe mwenyewe tu kuichukua na ukaiomba na ikaishuka ikakutetea katika shida zako. Ipo hiyo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uamini is there for you. Ipo kwa ajili yako. Unaweza ukawa na kama hii nguvu ni kwa ajili ya jirani yangu bwana. Hii nguvu ni... Kumbe ni wewe mwenyewe unajinyima. Haleluya. Maana Mungu alipokuleta hapa duniani anajua madhaifu yako, anajua ulivyo na anajua utahitaji nguvu. Kwa hiyo ameiweka kwa ajili yako ili uweze kuiomba na kuichukua. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja alipanda ndege, ameenda Ulaya, wako masaa 15 angani. Sasa wale wahudumu wakimaliza wanapita wale wametengeza burgers zile ya kuuliza, unataka burgers ya vegetable, ya beef au ya chicken? Haleluya. Sasa jamaa kila wakipita anasema, mimi sili. Mimi sili. Amefika amechoka. Ndugu zake wanampokea amenyong'onyea. Vipi njaa? Una njaa he? Kwani hawakutoa vyakula humo ndani ya ndege? Mimi sikuwa na hela ya kununua. Kwani wewe hujui ulipolipia ile tiketi yako tayari na umo umelipa na chakula. Hicho chakula kinatolewa bure. Amefika kule amechoka, yuko hoi. Njaa. Haleluya. Haleluya. Yesu alipokuleta hapa duniani anajua unahitaji nguvu na tayari iko kwa bure. Kwa hiyo unapoenda kwenye maombi usiache hiyo nguvu, lazima uiombe unapoishi hapa duniani. Utapata shida za bure, utahangaika masumbufu, wakati Mungu ameweka nguvu kwa bure iko hapo. Haleluya. Usiwe kama huyu ndugu aliyetaka kufa ndani ya ndege wakati vyakula ameshavilipia. Kwa unahitaji kujua kwamba iko nguvu. Mimi sina nguvu, lakini Baba yangu aliyeniumba ana nguvu na iko tayari, iko available kwa ajili yangu. Lazima uiombe unapoenda katika maombi, lazima udai hiyo nguvu iko kwa ajili yako. Haleluya. Lazima ujue utawala wake una nguvu na utawala wake hauna mwisho. Yeye ametamalaki dunia yote. Haleluya. Ametamalaki dunia yote. Kwa hiyo anafahamu kila kitu, kila dakika ni kitu gani kinaendelea katika nchi, katika dunia nzima. Mungu anajua Utawala wake uko kila mahali, ana ufahamu mkubwa. Kwa hiyo unapoomba amini hivyo. Huyu ninayemuomba ni mtawala mkuu sana, mfalme wa wafalme, baba wa wababa wote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza ukakaa na unyonge, oh, mimi ni mtoto yatima, mimi ni mtoto yatima. Yeye ni baba wa wote. Haleluya. Ujue kwamba baba yako yupo hai, yuko Mungu aliyekuumba. Haleluya. Kwa hiyo unapoenda kuomba, fahamu ya kwamba yeye ana mamlaka zote. Anatiisha vinavyoonekana na visivyoonekana, vilivyo hai na visivyo hai, vyote vyasikia sauti yake na vyote viko chini ya mamlaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima umuengage, umwambie Baba, ingilia kati. Kuna jambo hili najua wewe una mamlaka juu ya nguvu za giza, una mamlaka juu ya wachawi, una mamlaka juu ya wawangaji, una mamlaka juu ya magonjwa, una mamlaka juu ya kansa, una mamlaka juu ya ukimwi, una mamlaka juu ya madonda ya tumbo, una mamlaka juu ya presha, una mamlaka juu ya ugonjwa wa moyo, una mamlaka yote. Haleluya. Sasa anapokusanya mamlaka, anapokusanya kujua yote, na anapokusanya nguvu yote, majawabu yanatokea katika maisha yako. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu. Mamlaka yake ni kuu juu ya wafalme. Sijui kuna malkia, yeye ana mamlaka juu yake. Sijui kuna waziri mkuu, yeye ana mamlaka juu yake. Sijui kuna rais, yeye ana mamlaka juu yake. Ana mamlaka juu ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uamini hivyo ili maombi yako yawe na nguvu, ili maombi yako yatoke ndani ya roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana anajaribu kuweka kitu ndani ya moyo wako ili unapoomba uombe kwa roho, maana huyo tunayemuomba yuko katika roho. Na waabudu halisi, wanaofanya ibada halisi ni wale wanaofanya ibada katika roho na kweli. Mshangilie Bwana Yesu. Hata watu wenye sifa mbali, sijui huyu ni boxer sana, huyu sijui ni nani mkimbiaji sana, sijui. Mungu ana mamlaka juu ya wote hao. Haleluya. Mungu anajua yote na anaona yote na anamiliki yote. Sasa tunapofika hapo, unapoingia kwenye lazima ujiulize maswali na uweze kuyajibu. Haleluya. Lazima ujue huyu kweli anayeelezwa na nguvu zote, anajua yote, yuko kila mahali, ana mamlaka zote. Je, nina mahusiano yake? Nina mahusiano naye vizuri? Ni namna gani unatembea naye? Unatembea naye katika ukamilifu wote au la? Bwana Yesu asifiwe. Maana kukiwa na maswali ambayo hayakamiliki, kukiwa na jambo ambalo halikamiliki, roho yako haiwezi kupata connection naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ujiulize, nina mahusiano naye namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Ukipata majibu kwamba nina uhusiano naye, haleluya, unaingia kwenye flow na utasikia mazingira yako yanabadilika, hali ya hewa inabadilika, utu wako wa ndani unabadilika, unaona hapa flow imekubali. Haleluya, haleluya. Na kama kuna maswali unahitaji kumwambia Bwana, nahitaji mahusiano nawe, nahitaji mahusiano nitengeneze ili mambo yangu yaende vizuri, ili maombi yangu yakubalike. Haleluya. Lazima utengeneze mahusiano naye. Kwa hiyo hapo patakuja maswali hivi, kabla hapa nilikuwaje? Nilikuwa na mahusiano naye? Katika questions zako, maswali yako unaanza kujiuliza, huko nilikotoka ilikuwaje? Unajua Wayahudi kawaida yao wanapokukaribisha nyumbani kwao, Myahudi akikukaribisha, kitu cha kwanza atakupa maji ya kunawa miguu. Haleluya. Hajakupa soda wala chai wala, atakupa maji ya kunawa miguu. Bwana Yesu asifiwe.
Na ndio maana tunamuona Musa, tunamuona Joshua, tunamuona Abrahamu. Abrahamu alipopokea wale malaika, kitu cha kwanza Biblia inatuonyesha aliwapa maji wakanawa. Halafu akakimbia akamwambia mke wake, hebu tengeneza chapati hapo. Wewe hebu chinja kang'ombe kazuri hapo. Halafu akapewa chakula, akapata muujiza wa Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunamuona Musa anaambiwa wakati anashangaa shangaa kijiti kinaungua lakini hakiteketei, akaambiwa Musa, vua viatu vyako, maana mahali uliposimama ni mahali patakatifu. Kwa sababu miguu inabeba historia. Ukipita mahali penye vumbi tutaangalia miguu yako, sasa huyu jamaa akapita kwenye vumbi huyu. Ukipita kwenye lami tutakujua tu, viatu vyako vitakuwa vizuri. Haleluya. Kwa hiyo ile ni alama ya kuondoa historia yako, kwa sababu unaingia kwenye season nyingine, unaingia katika kipindi kingine. Haleluya. Musa, vua viatu vyako vina vumbi. Mahali uliposimama ni mahali patakatifu. Unaingia kwenye ibada ya kupakwa mafuta, unapewa utumishi sasa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Musa alipokuwa kwa Farao alikuwa kwenye chuo cha uongozi. Alipotoka akaenda porini jangwani, akapelekwa sehemu ambayo atafanyia kazi. Yuko kwenye practical. Haleluya. Na alipokuwa anamaliza practical yake, akaingia kwenye ibada ya ordination, anapakwa mafuta sasa. Mungu anamwambia Musa, ufua viatu vyako, mahali uliposimama ni mahali patakatifu, uko kwenye madhabahu sasa, ninakupaka mafuta ukawaongoze watu wangu Israeli kutoka Misri uwalete katika nchi ya Kanani. Akaingia kwenye ibada ya ubarikio. Bwana Yesu asifiwe. Akajaribu kubishabisha, wewe sasa hivi, oh sijui sasa nitawaambia ni nani? Waambia niko ambaye niko amekutuma. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi hakikisha vumbi lote limetoka, kwa sababu unaingia kwenye season ya kukutana na muumba wa mbingu na nchi, aliyejiumba vitu vyote katika dunia hii, aliye mtakatifu na ambaye yuko katika roho. Lazima uvue viatu vyako, maana unaingia kwenye ibada, unamwabudu muumba wa mbingu na nchi, mwenye nguvu zote, anayejua yote na mwenye mamlaka yote na aliye kila mahali. Haleluya. Lazima ujue, ujiulize, una picha gani ya huyo? Je, kweli umeshapokea picha kwamba ni mkuu wa yote, ana mamlaka, na kwamba yeye ni juu ya kila kitu, falme na mamlaka zote ziko chini yake? Lazima ukiri ufahamu huo, usije ukaomba kwa mashaka mashaka. Haleluya. Uombe kwa kumaanisha, ukiwa unayaamini hayo ndani ya moyo wako. Na ukiamini hayo ndipo unapopata connection. Na ndipo tunaposema waabuduo halisi ni wao waabudu katika roho na kweli. Ukiamini hayo katika nafsi yako, sasa utaingia kwenye ibada ambayo itapata kibali na maombi yako yatapata kibali mbele za Bwana. Mshangilie Mungu wetu. Hebu soma Zaburi 139 mstari wa 7 mpaka ule wa 9.
Nasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika.
Haleluya. Haleluya. Unaweza kuona utambuzi aliokuwa nao Daudi. Niende wapi ni ukimbie uso wako? Kwa maana kwamba uende wapi mahali ambapo maombi yako hayawezi kupata kibali? Maadamu unajua yeye yuko kila mahali na ana nguvu zote. Mahali popote unaweza ukaomba, hata uende chini ya vilindi vya maji, yeye yupo. Unahitaji kuomba tu na atakusikia. Haleluya. Wakolosai 1:16.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi,
Vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, visivyoonekana. Come on.
vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Vya enzi au mamlaka. Na kwa ajili yake. Sasa kitu gani kitakusumbua? Vyote vimeumbwa kwa ajili yake. Ana mamlaka juu ya vyote, ana uwezo wa kuvitiisha, anaweza kuambia, hey, stop. Don't affect my child. Hallelujah. Hata kiwe ni kitu cha enzi, hata kiwe chenye mamlaka, maana yeye ndio mamlaka ya mwisho. Ana uwezo wa kutiisha vyote. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye tunayemuomba. Sasa atashindwa nini? Atashindwa nini? Unapoenda mbele zake lazima uwe na imani hiyo kwamba yeye ana nguvu juu ya vitu vyote vilivyo mbinguni, juu ya nchi, vitu vya enzi na vyenye mamlaka vyote na vimeumbwa kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Vinavyoonekana na visivyoonekana, ana mamlaka. Kwa nini uombe maombi ya mashaka mashaka? Kwa nini uombe maombi ya kujiuliza uliza? Kwa nini uombe maombi ambayo huna imani? Unahitaji kuamini. Achilia roho yako mbele za Bwana, ukiamini ya kwamba huyo unayemuomba sio wa kawaida. Haleluya. Hicho kinachokusumbua kwake ni kama kambu tu hivi. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema ukiwa na imani kama chembe ya haradali, utaiambia Kilimanjaro ng'oka, nenda baharini. Bwana Yesu asifiwe. Utawaambia mlima ng'oka. Tulijifunza Jumapili maana ya mlima. Nikitazama milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya. Milima ni matatizo unayokutana nayo. Kwa ukiwa na imani kama chembe la haradali, utaambia tatizo toka, litatoka, litatupwa baharini. Mshangilie Mungu wetu. Mshangilie Mungu wetu. Wakolosai 2:10 anasema, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Yeye ndio kichwa cha kila kitu. Sensi zote za fahamu ziko kwenye kichwa. Sensi ya kuona, sensi ya kuonja, sensi ya kusikia, sensi ya kugusa, sensi ya kunusa, vyote, na ninakuongezea nyingine ya kiroho, sensi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtu uliyeokoka una milango 6 ya fahamu, lakini asiyeokoka na milango 5. Wewe uliokoka unaongezea mlango wa 6 wa Roho Mtakatifu upate hiyo. Haleluya. Mshangilie Mungu wetu. Maana Roho Mtakatifu anakuhabarisha mambo ya mbinguni. Mlango wa kunusa unakuhabarisha habari za harufu. Mlango wa kusikia unakupa taarifa ya sauti. Mlango wa kuona unakupa taarifa ya vitu vinavyoonekana. Mlango wa kuonja unakupa ladha ya kitu, lakini bado hujapata ya kiroho. Sasa mlango wa Roho Mtakatifu unakuhabarisha mambo yaliyoko katika ulimwengu wa roho. Mshangilie Mungu wetu. Haleluya.